Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wabaad. Kwa mara nyingine tena tumekuja katika eneo hili
La Mitikitini. Mitikitini.
Mitikitini. Alhamdulillahi, tumefika katika kijiji cha Misikitini, Misikitini, ha? Misikitini, alhamdulillahi, na tumefika kwa minajili ya ule ule msururu au silsila ya kusambaza maji katika vijiji vilivyoko katika eneo hili la Kaloleni, na hivi sasa tuko katika kijiji hiki na tumeweza kuleta gari moja la lita 10,000 ili liweze kuwasaidia wakaazi wa hapa. Tuendelea kuwapa shukurani mahawati wetu nyinyi ambao mmeweza kufungua project kama hii katika kumi hili la Ashru min Dhulhijja. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi. La kusema tu ni kuwa watu wa vijijini au watu wa vijiji ambao tunaopelekea haya maji wana furaha sana, wanafurahika sana, na nina imani kwa kufurahi kwao basi ndiyo janna itazidi kuwa karibu na nyinyi, kwani ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema ya kwamba miongoni mwa mambo bora baada ya mtu kufanya mambo faradhi ni idkhalu surur ala muslim, ni mtu kumtia furaha Muislamu. Hii ni furaha kubwa kuwatia ndugu zetu ambao wanahitaji maji kama haya. Naendelea.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Tunatoa shukrani kwa wale wote waliochangia katika kuleta maji haya katika kijiji hiki cha Mitikitini, kwa sababu wenyeji walikuwa wakipata taabu kutafuta maji kutoka mbali, na isitoshe kwa sasa hivi tuko na msiba hapa hapa jirani, na maji haya ni yenye kutusaidia sisi wakazi wa kijiji hiki pamoja na wale wote waliofikwa na msiba. Shukran.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunatoa tu shukurani kwa hawa ndugu zetu ambao wametuletea maji, na sisi kwetu ni shukurani kubwa sana hao kututembelea, kwa sababu tuna shida katika maeneo haya, na leo vile tumepata haya maji ni kwamba tunashukuru, tunapatia shukurani kubwa, na mzidi kuendelea kutuletea hii maji, itakuwa ni msaada mkubwa sana ambao mtakuwa mkitupatia.
Mwenyezi Mungu awaweke hai katika Uislamu inshallah.
Amin, amin, amin. Naendelea kuambia watazamaji wapendwa, si furaha yetu sisi mara kwa mara kupanda magari na mabodaboda na matukutuku mpaka tufike huko min ajili ya kuja kuleta maji, si furaha yetu. Lakini maeneo kama haya, ili tuweze kuchimba visima, ni lazima kupatikane ufadhili mkubwa. Kuchimba kisima katika maeneo kama haya gharama yake si chini ya milioni 1, kwa sababu ya ardhi yake ni ngumu na masafa ya kwenda chini ni kuwa ni marefu. Kwa hivyo twaomba watazamaji wapendwa, ili tuweze kuepukana na shida hii, maanake tumewaletea maji ndiyo, lakini baada tu ya muda mchache tayari watarudi katika shida ile ile ya kutafuta maji kwenda katika maeneo ya mbali, maeneo ambayo kwamba ili ufike maeneo kama hayo basi ni mpaka ufunge safari. Kwa hivyo nawaomba watazamaji wapendwa wajitokeze, wale ambao wana uwezo wa kuweza kuchimba visima vya gharama kama hiyo, basi wajitokeze ili na sisi pia tupate kushughulika na shughuli nyingine, kama nilivyotangulia kusema ya kwamba ni watu wa maeneo mingi ambao wanatuhitaji. Na huyu mnayemuona, mtamuona Sheikh Isa, mtamuona kila kwenye kijiji tuko na yeye. Msije mkaona labda tuko kwenye kijiji chake tu cha Makomboani, la, isipokuwa yuko na mimi katika vijiji vyote hivi, kwa sababu yeye ni mmoja katika wasimamizi wa maeneo kama haya.
Kayafungo location.
Naam, mwambie.
Basi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama mlivyoelezewa na ustadhi ya kwamba tuko pamoja pamoja, kwa sababu hii eneo ni eneo la Kayafungo location, na mimi nilikuwa chairman wa Muslim Jitama Kayafungo location. Sasa tukaelezana matatizo ya maji upande huu, ndio huyu Abu Shuraim akalichukua hili jambo kwa uzito sana. Kwa hivyo inshallah tunamshukuru, aendelee na moyo huo huo, na wale ambao wanamfadhili pia ama wale wafadhili basi nao waendelee na moyo huo huo, wala wasirudi nyuma, kwa sababu hali ni hii vile mlivyoelezwa kwamba matatizo huku ni hayo hayo ya maji. Basi inshallah.
Kwa ufupi ni kuwa Sheikh Isa yeye ni muwakilishi wetu katika maeneo kama haya ya Kaloleni, kama vile katika eneo la Tana River tuna mawakilishi wetu au kuna wawakilishi wetu, basi na mwakilishi wetu huku ndio Sheikh Isa. Yeye ndio macho yangu, ndio anaambie twende kijiji hiki, twende kijiji kile.